Nizungumze maneno machache sana. Moja, mimi ndiye diwani niliyekuwa nimefyekewa mahindi. Mbili, mimi ndiye diwani niliyewekewa mwili wa marehemu wa kijana wetu mlangoni kwenye geti. Mimi ndiye diwani niliyetoka tumboni kwa mama yangu nikiwa salama, lakini leo ni mlemavu kwa sababu ya Chadema. Mimi ndiye niliyekuwa nimechomewa nyumba. Lakini yote hayo, wana Tunduma, ni waombe, yanapojitokeza hayo kwa Mlimba, mkijaribu kuwafuata wale, kesho na kesho kutwa litajitokeza kwa mwingine. Naomba tuwakane kweli kweli. Lakini pia niwaombe wana Tunduma, sisi madiwani tumejipanga kweli kweli kwa ajili ya kuwatetea. Haya ni kuto kujua kusoma na kuandika kwa madiwani wenzetu wa ng'ambo ya pili, kitu ambacho kimeandikwa kwenye makablasha wakaongeza mazilo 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 mazilo, wakajikuta wanakuwa zilo kweli kweli. Sasa niwaombe wana Tunduma, mwenezi hapa amesema sisi ni misumari sita, tumejipanga kuwawakilisha vema ndani ya serikali yenu, ndani ya halmashauri yenu. Sisi madiwani sita. Moja, kipindi tunajenga kituo chetu cha afya hapa juu ndani ya kata ya Majengo, viongozi walipita wakasema hela zimeibiwa, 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 lakini majengo yakazidi kujengwa pale. Simeona leo ukienda ndani ya hospitali yetu pale, ukiwa kama Mlimba ukipelekwa na malaria pale, siku ya kutoka unaweza kuomba kwamba malaria yaendelee, uzidi kulalia vitanda vilivyo pale. Hiyo yote ndiyo mipango safi ya Chama cha Mapinduzi kutoa huduma kwa mwananchi wake. Lakini pia Mheshimiwa Mponzi, wewe ni wa muda mrefu hapa Tunduma. Miaka michache iliyopita kabla ya Rais John Joseph Pombe Magufuli kuwepo, wananchi wengi sana, hata kama unaugua malaria tulikuwa tunakwenda Vwawa, si ndivyo? Lakini leo hii wananchi hata wa kutoka Ihanda wengine wanakuja kutibiwa Tunduma. Nenda Chipaka kule, wazazi wetu walikuwa wanakwenda kuwapeleka watoto wetu wakabembee Mwenzo, lakini leo hii wanakuja hapa Tunduma. Yote hayo ni mipango safi ya Chama cha Mapinduzi chini ya jemedali wetu John Joseph Pombe Magufuli. Kama Chadema wanatoka na mwenyekiti mmoja tu katika wale wenye viti 71, mmoja tu, nitakaa siku mbili sijala chakula. Mimi nasema hawatatoka hata na mwenyekiti hata mmoja, kwa maana hawa watu hawafai kabisa. Ndani ya kata yangu ya Mwakakati, mtaa wa Melelani, kuna mwenyekiti mmoja inaonekana na akili yake imekuwa changa kweli kweli. Alipoona diwani nimetoka upande ule nimekuja upande mwingine, akaamua kwenda kubeba hata furniture, meza ndani ya ofisi ya serikali akapeleka kwa mkewe. Sasa ninasema viongozi Wana usalama mko hapa, naomba mkamchunguze huyu mwenyekiti, na zile fancha ni mali ya umma, ni michango ya wananchi, iweze kurudi ili mtendaji wetu awepo pale, azidi kwenda kufanya kazi mahali pale, mahali palipo salama zaidi. Mwisho, wana Tunduma, niwaage kwa kusema hivi, yaliyotokea kwa Mlimba tunasema kwa sababu ni hasira za kibinadamu. Mlimba nimewasamehe na Mungu awabariki sana. Asante.